Lakini mila zetu za asili ambazo zinahusiana na maadili zinapaswa kuendelea kuheshimiwa. Na hapa tulipofanya mdahalo tumezungumza mambo mengi sana. Vijana mliopo hapa, hakikisheni msipotoke. Tumekuwa na mabalozi wengi sana wanakuja kutoka nje wakiwa na fedha za kutosha na kuhakikisha kwamba wanatuondoa kwenye utamaduni wetu wa asili. Mimi niwaombe sana wadogo zangu, wanangu mliopo hapa, hawa wazee waliopo hapa mpaka wamefika hapa ni kwa sababu wameheshimu mila na desturi zao. Na sisi ili kuweza kuishi kwa muda mrefu lazima tuanze kuiga. Hii ni mifano tosha ya wazee waliopo hapa, na sisi tufike hatua ya kuweza kuenziwa kama sisi tunavyowaenzi. Isifike hatua ya kwamba hawa ambao ni watangulizi wetu, lakini wazazi wetu waliopo hapa wafike hatua ya kuanza kulani kizazi hiki. Hapana. Tujitahidi kwa kadri ya uwezo wetu, na tunaamini kabisa nchi yetu ya Samia Suluhu Hassan, ambaye mama namba moja mwenye maadili, ambaye pia alipewa uchifu Hangaya, na leo tuko na chief hapa, ni sehemu ya tamaduni za Kiafrika kuendelea pia kuheshimu chief, lakini pia kuwatambua kama sehemu mojawapo ya jamii. Ni viongozi, ni kweli wanatambulika, na ndio maana leo Chief Gama tuko naye hapa mbele high table. Ndugu zangu, mimi niwapongeze sana, lakini naendelea kusema kwamba maadili, turudi kwenye mstari, tuendelee kudumisha mila na desturi zetu, tuendelee kuwaenzi mashujaa waliopigana na kupata uhuru kwa ajili ya mafanikio yetu. Tumerithishwa na sisi tuweze kuwarithisha, lakini vile vile serikali nayo imetambua sehemu ya makumbusho na utamaduni ni sehemu pia ya utalii.